Yatakuwa lini? Yatakuwa lini? Na nini dalili za mwisho wa dunia? Nini dalili za mwisho wa dunia? Nini dalili za mwisho wa dunia? Wakataka kujua, wakataka kuelewa, wakamuuliza Yesu maswali haya. Nisikilize. Ndipo Yesu akawajibu, akawaambia juu ya dalili za mwisho wa dunia. Akawaambia maasi yataongezeka, uharibifu utaongezeka. Nisikilize wa Tanzania, maasi yameongezeka, uharibifu umeongezeka duniani kote. Dunia imechafuka, dunia imeharibika, dunia imeoza, dunia imeharibika. Acha kucheza na dunia, dunia imeharibika. Yesu anarudi kuchukua dunia, inakuja, anakuja kuchukua kanisa lake. Nisikilize nikwambie, dunia inakwenda kukunjwa kunjwa. Akawaambia sikilizeni, akasema matetesi ya vita, taifa na taifa. Akasema matetesi ya vita, ufalme na ufalme. Akasema njaa kila mahali. Akasema matetemeko mahali mahali, matetemeko ya ardhi. Akasema yoyote yasiwatishe, ule mwisho bado, ule mwisho bado, ila ni mwanzo wa utungu. Akasema ule mwisho bado, bado, ule mwisho bado. Akazungumza akasema manabii wa uongo watatokea kila mahali, manabii wa uongo watatokea kila mahali. Akasema ule mwisho utakuwa umefika mwisho, dalili za mwisho. Akasema injili itakapohubiriwa ulimwenguni kote, injili itakapohubiriwa ulimwenguni kote. Nisikilize, nitakwambia ndani ya wiki hili dalili za mwisho wa dunia, dalili za kuja kwake Mwokozi, dalili za kuja kulichukua kanisa, dalili za mwisho wa kila mwenye uhai, dalili za kila mwisho wa ulimwengu huu unaoona mtamu, unaoona unafaa. Nataka nikwambie, dunia imeoza, dunia imeharibika, dunia haifai. Inawataka watu waliomtegemea Bwana, wanaomtegemea Mwokozi, waliojiandaa kwenda kumlaki Bwana, kwenda kwenye uzima wa milele. Haleluya! Sikiliza nikwambie, akasema matetesi ya vita, mataifa na mataifa, ufalme na ufalme, maasi kuongezeka, maasi kuongezeka, maovu kuongezeka. Akazungumza akasema huo ni mwanzo wa utungu, bado inakuja. Lakini pale mwisho anasema matetemeko, njaa kila mahali. Nisikilize, anasema manabii wa uongo kuongezeka. Nisikilize watu wa Mwanza, Mwanza ni mashahidi, nitazungumza na nyie leo. Mwanza ni mashahidi juu ya ukengeufu unaoendelea, juu ya uovu unaoendelea, juu ya machafuko, juu ya manabii wa uongo wanaoendelea duniani. Nisikilize nikwambie, na Mwanza inaweza ikawa ni kitovu katika Tanzania juu ya uovu unaoendelea. Yesu alisema manabii wa uongo watatokea, manabii wa uongo watatokea.
Leo sio kitu kigeni. Wako manabii Mwanza wamejiita ni miungu, wako manabii Mwanza wamejiita ni wafalme wa wafalme. Hayo yote ni maasi kuongezeka. Lazima tuhubiri Injili ya kwamba Yesu anarudi, ya kwamba Mwokozi anarudi, ya kwamba mfalme wa wafalme